Mimi jina langu maarufu naitwa Mpemba. Sijui wewe binti mrembo waitwa nani?
Mi naitwa Hamida.
Oh, Hamida, utakuwa na nyota ya kunguni eh?
Mimi nina nyota ya kunguni.
Eh, ndio, kutokana na hilo jina lako una nyota ya kunguni. Tena unatakiwa uolewe na mtu kama mie.
We mlevi, elimu ya nyota umejifunzia wapi? Kama unanipenda sema tu unanipenda, usianze kunidanganya mimi hapa.
Kweli mie nakupenda. Muda mrefu sasa natafuta mke wa kuoa sijapata. Hamida, mie nataka nikuoe.
Kweli we baba, mi mwenyewe mwaka wa tatu unatafuta mwanaume wa kunioa, sijapata. Nimehangaika we kwa waganga, nimepewa dawa za mvuto, lakini wapi, sijapata mtu wowote wa kunioa.
Sasa leo umepata mwanaume Hamida.
Upo serious kweli we baba? Isije ikawa pombe tu zinakuvuruga kichwani.
Hakuna cha pombe hapa. Mimi nipo serious, nataka nikuoe.
Basi kama ni kweli, naomba twende sasa hivi nyumbani kwetu nikakutambulishe.
Sio kunitambulisha tu, nataka nikaweke mipango ya kutoa mahari na posa, kisha ifate sherehe kubwa ya harusi.
Wao jamani, nimeteseka muda mrefu kutafuta mwanaume, leo nimempata. Twende nikakutambulishe baby. Baba, nimekuja kumtambulisha huyo mwanaume hapo, anaitwa Mpemba, anataka nioe.
Sasa mwanangu, mwanaume mwenyewe mbona anaonekana amelewa? Yupo serious kweli huyu? Mzee, hii pombe sikupe shida. Mie nipo serious kabisa, nataka nimuoe binti yako.
Baba, ruhusu tu anioe kwa sababu nimeteseka kwa muda mrefu kutafuta mwanaume. Nimeenda kwa waganga, nimetafuta dawa za mvuto, sijapata mwanaume wa kunioa. Kila mwanaume ananikataa. Huyu sasa imekuwa kama bahati, ni bora tu anioe yeye.
Sawa mwanangu, kwa sababu we mwenyewe umempenda, hamna shida. Na Waswahili wanasema kwamba bahati huja mara moja, ngoja tuitumie. Sasa akajipangaje kwenye upande wa mahali?
Mtajie tu baba, wala hana shida, huyo analipa.
Kijana, sitakupiga mahali nyingi kwa sababu huyu binti yangu ameteseka kwa kipindi kirefu kutafuta mwanaume, hajampata. Utanipa 200,000 tu. Ah, mzee, kwa kuwa mimi saizi natoka kilabuni kwa namwagilia moyo, sijashika chochote hapa mkononi, lakini nikuahidi kesho saa 2 mapema mimi nitaleta mahali hapa. Sawa kijana, kuanzia sasa hivi umepata mke na kuruhusu uende ukaishi na binti yangu.
Yaani siamini macho yangu kama nimepata mwanaume.
Mimi mwenyewe siamini kama leo umepata jiko. Naenda kulala miguu minne leo.
Tena bebi, ingetakiwa wiki ijayo tuweke harusi ili watu wajue kwamba nimeolewa, maana watu walikuwa wananisema vibaya. Oh, Hamida cheusi kama sumu ya panya, mwenye komwe, huwezi ukaolewa leo wala kesho. Sasa leo nimeolewa.
Usijali Hamida, kesho nakuja kutoa mahali, harusi kesho kutwa. We ni nani tena hapa chumbani kwangu?
We mwanaume umechanganikiwa, mimi si Hamida mke wako.
Hamida mke wangu? Toka lini? Mimi mbona sijaoa?
We mwanaume wewe, embu acha drama. Mimi ni mke wako. Jana nilienda kukutambulisha kwa mzazi wangu akakukabidhi rasmi kwamba mimi ni mke wako, na leo saa 2 uliahidi kwenda kutoa mahali 200,000.
Mbona sielewi? Mimi nimeahidi kutoa 200,000 mahali ya kukuoa wewe.
Ndo ahadi ambayo ulimpa babangu, na uliniambia kwamba baada ya kutoa mahali kesho ndo itakuwa harusi yetu.
Hapana, huyo si mie.
Si wewe ni nani tena? Kwa hiyo mimi unanifanya nimechanganikiwa, si ndio?
Nimesema si mimi. Kwanza mie siwezi kuwa mwanamke mweusi na mdomo wako mweupe huo kama umelamba chokaa. Hizo ni akili za pombe.